Shalom popote pale ambapo unaifuatilia Bella TV, Atu Media pamoja na Debi TV. Leo hii tumekuwa na siku nzuri ya baraka kukutana na mtumishi wa Mungu. Bila shaka watu wengi tunamfahamu kutokana na huduma ambayo anaifanya na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya nje ya huduma. Kwanza ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mhubiri, lakini pia ni mtu ambaye anafanya harakati nyingi sana tofauti na huduma ya uimbaji. Mtumishi, shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Umekuwa na ratiba ngumu sana.
Yeah, majukumu.
Sawa. Nje na huduma, ratiba zako ukiamka asubuhi huwa unazipangiliaje?
Kitu cha kwanza mimi ni mtu ambaye niko busy sana.
Okay.
Sana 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 kiasi kwamba kupatikana kirahisi nakuwa ni nongwa. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa ufupi mimi ni mtumishi wa Mungu na mtumikia Mungu. Lakini nje na huduma nilionayo ni mfanyabiashara. Ninauza suti, napatikana pale Kariakoo. Kwa hiyo muda wangu mwingi kwenye siku za kawaida nakuwa nipo kazini Kariakoo. Jumapili napatikana lakini baada ya ibada. Ndo kama hivi. Karibu sana.
Okay, dada muuza suti.
Yeah, mimi ndo dada muuza suti, Debbie Suit.
Sawa. Wengi hasa unajua kwa mimi hapa naweza nikasema namfahamu Deborah, namjua Deborah. Kwa yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza anakutazama kupitia Bella TV, Atu Media pamoja na Debi TV, kitu gani ambacho Watanzania watu hawakifahamu kutoka kwa Deborah Bukuku?
Kitu ambacho watu wakifahamu kutoka kwangu ni vile ninavyowapenda. Upendo. Mimi nina asili ya upendo sana. Umenielewa? Yaani ukiondoa upendo kwangu umeniua. Kwa kitu ambacho watu wakifahamu kwangu mimi ni upendo. Hamna kitu kingine. Ni upendo tu.
Okay, nilisikia watu husema kwamba mtu akikupenda akija akikuchukia kaa mbali.
Yeah, sisi ambao tunajua kupenda sana, ukituuzi kupita kiasi, tukichukia pia tunakuchukia sana. Kinyume cha upendo ni chuki. Kwa sababu na hii wengi wanaitumiaga mtu akikupenda. Upendo unaomaanisha kwanza ni ufafanue watu wasije wakaenda mbali sana. Upendo unaomaanisha ni upendo wa agape. Yaani nampenda kisabela na madhaifu yake, kwa sababu hakuna mkamilifu na Biblia imetuambia kwamba upendo hustiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo ninavyompenda mtu nampenda na mazuri yake na mabaya yake na vile alivyo. Sasa unapoamua kugeuza ule upendo kwa fimbo ya kunichapia na kuchukia sana kwa, yani unakuwa umenidisappoint. Umenielewa? Ndio maana ya mtu anayekupenda sana, ukimuuzi sana, ule upendo akiubadilisha, akiugeuza upande wa pili, ndio anakuwa anakuchukia sana ya.
Sawa. Kitu gani ambacho Deborah hakipendelei? Yaani ukifanya hichi basi utamkwaza.
Mimi kitu ambacho sikipendelei, mimi sipendi mtu kunizoea vibaya.
Okay.
Yeah, sipendi mtu kunizoea. Napenda mipaka. Mimi kwenye maisha yangu kama blue blue, njano njano, nyeupe nyeupe, na hiyo kitu nadhani inaweza ikawawekea wakati mgumu watu wengi sana kunielewa. Mimi ni mtu ambaye kama nyeupe nyeupe, yani sipendi kunizoea au yani kunichukulia poa, yani kuna namna sipendi. Mimi napenda sana vitu vilivyonyooka. Mnielewa? Kwa hiyo unapofanya nje na ninavyopenda, siwezi kukuelewa pia kwa sababu unakuwa tofauti na nilivyo. Yeah.
Tunaona unafanya kazi zaidi ya moja, majukumu ni mengi. Kuna ile ambayo unakuta waimbaji kuwa huku leo leo, Jumapili huku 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 kwenye matamasha, mnakuwa pamoja, mnafurahi. Wewe hiyo kwako unayo? Na kama hauna, picha ambayo inajengeka kwa waimbaji wenzako kwamba waimbaji wanabidi wakutane waende huku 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 na huku. Wewe hiyo najua hunaga, na kama unaga, je, unaeleweka?
Ndio hivyo nimekuambia kwamba unajua inategemea. Kila mtu yuko na maisha yake anavyoishi. Ninamaanisha waimbaji. Umeniuliza kwamba kuna vile waimbaji wanakutana, wanajumuika, wanafurahi, wanaenjoy. Mimi muda wangu ni mchache sana. Muda wa kufurahi, kuenjoy umri huu sina.
Kwamba umri umeenda.
No, niko nje ya muda, natakiwa kutafuta sana hela. So mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Yaani muda wa mimi kuenjoy, si kukusanyika, tunakusanyika kuhusu nini? Kama kuna jambo la msingi, labda ni mkutano wa Injili ambao nimealikwa, nitaenda. Nitaenda, huwa na cancel, nadhani unajua, huwa na cancel mambo yangu, ninaenda. Lakini bila sababu za msingi tu nikasikia tu sehemu kuna watu wamekusanyika, sijui wanaenjoy wanafurahi na mimi niende hapo. Hizo sinaga. Hayo maisha sina.
Lakini pia nadhani pia ni kwa sababu ya muda wangu. Mimi muda wangu nimeuelekeza sana kwenye kujitafuta. Yaani inamaanisha kutafuta pesa. Kwa hiyo muda ambao nakuwa niko nje na huduma ambayo inanihusu, yani nimealikwa, kwa nakuwa niko kwenye kutafuta ugali. Sasa muda wa kwamba nitaenjoy, nitaenda kusijui wapi na wapi na wapi, sina kwa kweli. Sina hiyo neema, sijabarikiwa nayo. Yeah.
Na vipi kuhusu uchumba ambao tulisikia umetangaza hapa kipindi cha kati kimya kimya, hili liko vipi bwana Deborah?
Ulisikia wapi wewe?
Sisi tulisikia bwana,
Alikwambia alikudanganya.
kuna PDG mmoja
Yaani wewe unaona mimi nina pete ya uchumba kidoleni ama ya ndoa?
utakuwa umetoa.
Nitoe kwa ajili ya ninamuogopa nani? Mimi sio mke wa mtu. Kama ulisikia kwamba nimechumbiwa, alikwambia kakudanganya. Alikwambia kakudanganya. Labda alikuwa anataka umpe ofa ya interview, kwa akakuletea story ambayo atauteka moyo wako. Lakini mimi siko kwenye hiyo situation.
Hivi kwa nini baadhi ya watu hupenda kufanya vitu vyao kimya kimya?
Watu wengi wanapenda kufanya vitu vyao kimya kimya kwa sababu ya kuepuka pia watu. Unajua tunaishi na watu ambao wanatuchukia. Unajua kwenye macho ya nyama huwezi ukaelewa una maadui wangapi, kwa sababu maadui wengi ni wale ambao wanajisogezaga karibu na sisi, wanatuonyesha upendo, wanatuonyesha furaha, kwa hiyo tunawaamini kwamba ni watu salama kwetu, ila ndio watu waliobeba machozi yetu. Kwa hiyo mtu anaamua kufanya mambo yake kimya kimya, unashangaa tu, he, huyo alishaolewa, huyo alishafanyaga hiki, huyo kumbe alishajenga. Ni kitu kizuri sana kufanya vitu silent. Yeah.
Na hii ndio sababu ya kufanya jambo lako kimya kimya?
Mimi sina jambo la kimya kimya Kisabela. Jambo gani nimefanya kimya kimya?
Sina pete.
Mimi sijavikwa pete. Nisingevua. Mimi siwezi kuvua pete kwa sababu eti kuna mtu ataniangalia.
Ama mligombana hapa katikati?
Ah, no, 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 no. Sina mahusiano na sijawahi kugombana na mtu yoyote. Yeah, sijavikwa mimi pete ya mtu yoyote. Nimevikiwa wapi? Nimevikiwa wapi?
Eh?
Nimevikiwa wapi?
Si kuna ukumbi ulikuwa Mbezi Beach huko.
Ukumbi gani? Nani? Kwa nini kavikiwa ukumbini? Kwa nini sivikiwa madhabahuni? Mimi ni mtu wa madhabahuni, kwa nini nivikiwe ukumbini? Yeah.
Ah, kumbe kuna tofauti kati ya kufikia ukumbini na madhabahuni.
Mimi lazima nivikiwe madhabahuni. Siwezi kuvikiwa pete ukumbini, sijui kichochoro gani. Yeah.
Na tunatarajia kuwa na mtumishi ama mtu ambaye mtu mfanyabiashara.
Ya sasa kwani Kisabela unataka nini?
Mama mchungaji.
Sijajua yule Mungu amemkusudia kwangu, sijajua. Yeah.
Hata akija kwa mtumishi, sitaki mama mtumishi mimi.
Sijajua. Yeah, sijajua.
Ila hata akija mtumishi sawa.
Akija mtumishi sawa, kama Mungu amekusudia niwe na mtumishi nitakuwa naye, kama amekusudia niwe na mtu wa kawaida ambaye sio mtu wa madhabahuni nitakuwa naye pia.
Utakuwa mama mchungaji.
Kama itampendeza Mungu, japo mimi sipendi hiyo kitu.
Pendi kuwa mama mchungaji.
Sipendi. Sipendi kabisa, sipendi.
Okay.
Sipendi.
Sawa. Tuje katika huduma pia.
Nilikuwa na nani? Nilikuwa nimeona huko kumeisha, isije katupigia kelele.
Deborah. Sio kwa nini kunisumbua.
Na wewe mimi nakutangaza hapa. Simu
Nasikia njaa.
Njaa kuna mtu ulikuwa unakataa kula ugali mle ndani. Haya tuendelee kabla Moka hajafika.
Okay. Sasa tukija pia katika huduma ni kama mwezi mmoja miwili kama siku tumekuwa kimya.
Kuna kazi iko jikoni. Unajua kazi zetu hizi za sisi waimbaji zinahitaji pesa nyingi sana. Yeah, sisi waimbaji tunahitaji pesa. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi lazima uwe umejiandaa pia kiuchumi kwa ajili ya kurekodi, kufanya video, gharama hizo, pia kufanya promo kwa sababu huwezi ukafanya video ukakaa na kazi ndani.
Sure.
Kwa hiyo lazima uandae hela ya promo pia, yani mambo ni mengi. Kwa hiyo unaweza ukajipa muda kwa ajili ya kujikusanya pia. Umeelewa? Yeah, kwa sisi ambao tunajitegemea kwa pesa zetu, ufanye kazi ndio uendeshe huduma.
Okay.
Kama una management labda sijajua, lakini kama uko kama Deborah Bukuku hapa, unaweza ukastop kwa ajili ya kujiandaa. Kwa hiyo sijawa kimya kwamba inakuwaje hii miezi mingapi. Nadhani kazi ya mwisho nimeachia mwezi wa 4 kama sikosei, wa 4 wa 5 hapa. Na sio muda mrefu, nadhani wa siku za usoni hapa naachia kazi mpya nzuri sana. Watazamaji wakae mkao wa kula. Nahitaji support yenu, nendeni pale YouTube channel yangu, andika tu Deborah Bukuku utanikuta nimejaa tele pale. Subscribe, like, comment, share. Muda wote kazi ninaachia ili uwe wa kwanza kuipata hiyo kazi. Naomba ufanye hilo jambo. Yeah.
Nini hasa mashabiki wanao mfuatilia Deborah Bukuku wa Jiandae kukipata kutokana na ujio mpya wa kazi ambao tutakwenda kuachia.
Kazi nayoiona kuiachia ni kazi nzuri, ina ujumbe mzuri, hasa kwa wale ambao wamewahi kupitia milima na mabonde fulani. Unajua kila mtu kwenye safari yake ya maisha ana sehemu ambazo amezipitia. Unaweza ukawa sio mtumishi wa Mungu, ni mtu tu wa kawaida, lakini kuna mambo unayapitia. Kuna watu wananyanyaswa kwa sababu ya ugumba, sio watumishi, sio huduma. Kuna watu wana struggle kwenye uchumi, kuna watu wana struggle kwenye magonjwa, kuna watu wanapitia situation tofauti tofauti nyingi. Kwa hiyo wimbo bwana utawafariji sana. Ni wimbo ambao ni mkubwa, namshukuru Mungu amenipa ujumbe mzuri na wimbo ni mzuri, ni mzuri kweli kweli. Mimi mwenyewe nimeuimba afu ninaupenda. Yeah.
Kile ulichokiimba katika ujio wa kazi hii mpya kina uhusika gani na maisha ya Deborah Bukuku?
Kinahusika kwa sababu mimi kazi zangu zote ambazo huwa nafanya huwa zinaanza kwanza kunihudumia mimi. Kwa sababu hata mimi pia nahitaji kuhudumiwa, sio kuhudumia wengine tu. Kwa kinahusiana na maisha yangu kwa 100%, lakini pia na maisha ya mwingine. Unajua unapoimba kuhusu situation za maisha ya watu, unagusa watu wengi, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia kwenye changamoto yoyote, amenyoka tu yeye, maisha kwake ni tambalale, labda umekufa. Lakini kama uko duniani, kuna siku uliwahi au umewahi au unapitia leo au utapitia kesho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaanza kunihudumia, ni wimbo ambao unaanza kunihudumia mimi alafu mwingine pia. Yeah.
Sawa. Tunaachia kazi mpya na vipi kuhusiana na collaboration?
Hii kazi nimeifanya peke yangu, lakini kuna kazi ambayo nimefanya kolabo. Baada ya hii nitaiachia pia mwaka huu. Yeah, nimefanya kolabo na dada mmoja anaitwa Solei Kamwaya, anapatikana Kongo, Lubumbashi. Kwa hiyo baada ya hii nitaachia hiyo.
Kwa nini Kongo?
Nilipenda tu, ninamkubali, mimi ni shabiki yake mzuri. Ninamkubali sana kazi zake, na mwaka jana nilikuwa na tamasha langu, nilikuwa nazindua Debi TV, alikuja pia kwenye tamasha langu kutoka Kongo. Ni jinsi gani aliniheshimu, lakini nikaona ni tutumie muda huo pia kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nyimbo tumerekodi toka mwaka jana kipindi kile cha uzinduzi wa Debi TV ya.
Okay, zungumza na watazamaji wale ambao wanampenda Deborah Kianga, hawaishi kumsapoti.
Jamani. Asante Mungu, tunajua kule haijasikika vizuri.
Hilo neno toka muda najikaza kutaja na sijui mwenzangu.
Kwani Deborah Kianga ametoka wapi mdomoni mwako? Unawasiliana naye sana?
Hala, wala si toka kipindi kile cha tamasha lako. Sijai kuongea naye. Shetani tu naye. Bwana, tuishie hapa hapa.
Hatuwezi kuishia hapa, tujafunga na sijaongelea juu ya nyimbo. Ndio nimeongelea nyimbo saa hizi.
Tukimaliza ndo kuniagiza juisi. Kuna edit kuna juisi, si ndio? Pate nguvu.
Na
Kwa hivyo tunaanzia after show, tunaanzia sehemu gani?
tutaendelea tu hapo, hapo nitajua namna ya kurudi.
Okay, zungumza na watazamaji, zungumza na wale ambao wanamfuatilia Deborah Bukuku. Alipo Deborah katika kazi na wao wapo, hawaachi kukusapoti kila kukicha.
Kwanza kabla yote ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyoachilia juu yangu pamoja na changamoto nyingi kubwa ninazokutanaga nazo kwenye huduma yangu. Nakutanaga na changamoto kubwa kuliko hata umri wangu. Ninamshukuru Mungu hajawahi kunipungukia, hajawahi kuniacha, amenipa kusimama sana. Shukrani zangu za kwanza ni kwa Mungu wangu. Shukrani zangu za pili ni kwa wewe ambaye unanipenda, unaniombea. Aidha nakujua, pengine sikujui, sijawahi kukuona, nimewahi kukuona, vyovyote vile, my family, ninakupenda sana. Wewe unayeniombea, unatenga muda wako kwa ajili ya kuombea huduma yangu, kwa ajili ya kuombea maisha yangu. Mungu akubariki sana sana sana. Usiache kufanya hivyo kwa sababu mimi bila maombi si kitu na hakuna kitu nitafanya bila Mungu. Kwa hiyo namhitaji sana Mungu na nikuombe tu endelea kuniombea, endelea kunishika mkono, endelea kunisapoti. Hilo ndio jambo langu la msingi sana. Najua mimi bila Mungu si kitu. Kwa hiyo nahitaji sana maombi yenu. Najua mnanifuatilia wengi. Wengine mnanifuatilia kwa wema, wengine mnanifuatilia kwa ubaya, na najua na nyinyi mnaonifuatilia kwa ubaya basi Mungu wangu awakumbuke. Mimi binafsi nimewasamehe na nimeombea msamaha kwa baba yangu aliye mbinguni. Naamini ipo siku atawaokoa, mtakaa sawa. Yeah.
Sawa, katika mitandao ya kijamii?
Katika mitandao ya kijamii napatikana mitandao yote. Andika tu Deborah Bukuku Instagram, Facebook, sijui wapi, Twitter ambayo ni X kwa sasa, TikTok, yani hakuna mtandao mimi sipatikani. Na nyimbo zangu zinapatikana sehemu zote. Yeah. Usiache kunisapoti, subscribe jamani, naomba mnisubscribe, subscribe, like, comment, share. Sikiliza niwaambie kitu. Mimi kuna vitu napenda kucompare. Mimi ni mtu nafuatilia sana vitu sana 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 sana. Naangalia upande wetu watu wa gospel tuliokoka, naangalia pia upande wa pili wenzetu wanasapotiana vipi. Wenzetu kwa kitu kadogo tu kule wanashikana sana. Wanasapotiana kuhakikisha kitu chao kimeenda mbali. Kwa hiyo sisi ni zaidi kwa sababu sisi tumeokoka na tumeagizwa upendo, kwa hiyo tusapotiane. Naomba unisapoti rafiki yangu. Nenda YouTube channel yangu, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umenisapoti pakubwa sana sana na Mungu atakubariki. Yeah.
Naam, alikuwa ni Deborah Bukuku, langu jina ni Kisabera na hii ni Bera TV at Media pamoja na Debi TV popote karibu yako.